Iraq na baadhi ya nchi zenye Waislamu wengi zimelaani vikali kuchoma moto kwa Quran siku ya Jumatatu na kundi liitwalo Danish Patrols nje ya ubalozi wa Iraq mjini Copenhagen. Kundi hilo la mlengo wa kulia lilitangaza moja kwa moja maandamano kama hayo kwenye Facebook siku ya Ijumaa. Takribani waandamanaji 1000 mjini Baghdad walijaribu kufika ubalozi wa Denmark baada ya tukio hilo. Wiki iliyopita umati wa watu waliuchoma moto ubalozi wa Uswidi mjini Baghdad baada ya mpango wa kuchoma moto kwa Qur'an mjini Stockholm. Katika tukio la Jumatatu nchini Denmark, waandamanaji wawili wanaopinga Uislamu walikanyaga kitabu hicho kitakatifu na kukichoma kwenye tray ya karatasi ya bati karibu na bendera ya Iraq nchini Denmark. Wizara ya mambo ya nje ya Iraq ilisema vitendo kama hivyo haviruhusu virusi vya itikadi kali na chuki kuleta tishio la kuishi pamoja kwa amani katika jamii. Waislamu wanaichukulia Qurani kuwa ni neno la Mwenyezi Mungu na wanaona uharibifu wowote wa kimakusudi au kuonyesha kutoiheshimu kuwa ni maudhi sana. Uzalishaji wa hivi punde wa kitabu hicho katika mji mkuu wa Denmark na pia ulisababisha maandamano ya maelfu ya waandamanaji katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, ambao walionyesha hasira kwa Denmark na Sweden kwa kuruhusu vitendo hivyo. Uturuki imelitaja tukio hilo kuwa ni shambulio la kuchukiza dhidi ya Quran, huku Wizara ya Mambo ya Nje ya Algeria ilimuita balozi wa Denmark na idara ya masuala ya Uswidi kulaani vitendo hivyo. Raia wa Iran pia wanaandamana siku ya Jumamosi kutokana na uzalishaji wa kitabu hicho kitakatifu. Vyombo vya habari nchini Qatar viliripoti kuwa soko kubwa zaidi la nchi hiyo, Souk Al-Balad, limeondoa bidhaa za Uswidi kufuatia maandamano hayo. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media kwa habari zaidi. Unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.